Faida. Na hapa ndio paja lengo la Waislamu kukutana, haswa makhutabai, maduati, wajue hawa Waislamu wanaokuja misikitini lengo ni kuswali tu au ni wapate na faida nyingine ya kuenua Uislamu wao katika maisha yao ya masaa 24, na wakija wayapate kweli hayo. Lakini siye mtu ataondoka alafu akenda hajui ampata faida gani. Ndio ukaona hata Sheikh alipozungumza mwisho, kisha ameleta jumla moja nzuri sana. Sijui mwafahamu nawaeleza nini au mimi ninawaambia kitu gani au nataka nyinyi muwe nini katika hii hutuba yangu yote. Swala zuri sana. Lakini akasema maneno yangu yote nataka muwe ni sufara, mabalozi wa huu Uislamu. Balozi ni yule ambaye enda nchi kadhaa akawa yuko huko lakini aifanyia kazi nchi yake. Na wewe kama Muislamu, kwamba mbalozi wa Uislamu ni kwamba popote utakapokuwako, barabarani pia wewe mbalozi wa Uislamu, uko dukani kwako wewe mbalozi wa Uislamu, uko shamba walima pia wewe mbalozi wa Uislamu. Ili huu Uislamu tuutie katika kila kitu. Ndio hata mimi huwa mara nyingi napata shida kwa mtu akiwa ansilimu akiingia katika Uislamu, utamuona kana kwamba ankuja mahali ambako hajui afanye nini, aona kama yale maisha yake kabla Uislamu hayahusiani na Uislamu, mpaka akitaka kukaa pia akinyosha guu namna gani, sisi pia huwa wakali. Wanyosha guu namna bwana, wewe msilimu juzi, si utuulize watu ukaa vipi? Hayo kunda hilo guu lako. Sasa hujui hapa msikitini watu hawakai hivyo. Nyinyi muntabu nyinyi nanyi mkishangia katika Uislamu nyinyi. Ulizani. Basi ankaa katika ule Uislamu na uoga. Hata yeye aona kama sijui ampatikana na nini. Ndio mimi mtu akiingia katika Uislamu huwa anamwambia, ndugu yangu, ujue ungia katika Uislamu, lakini vile ulivyokuwa ukila kabla Uislamu ni hivyo hivyo. Vile ulivyokuwa ukivaa nguo kabla Uislamu ni hivyo hivyo. Kama una nguo zako tatu na ulikaa kabla Uislamu, huku katika Uislamu usione lazima watu wana nguo tano sita. Ukaa saa zote wapata shida, wazungumza na Uislamu, jamani mimi sina kanzu, sasa mimi nitakujaje msikitini? Jamani mimi nyumbani sijui leo nitakula nini. Mbona kabla Uislamu ulikuwa huna tabia hizi? Yaani Uislamu ni mambo mengine, na kabla huko hauhusiani na huku. La, lazima akija huku tusimuhesabu kuwa ni mgeni, twamuhesabu anrudi nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu kullu mauludin yuladu ala fitra. Hiyo fitra yake kabla haja Muislamu, haja Muislamu wa kupiga shahada, haja wa Muislamu wa kutenda vitendo kama Muislamu, lakini yeye ni Muislamu. Sasa akiingia huko, nataka tumfahamishe unkuja kwako, hukuja mahali kupya ambako si kwako. Hivi ndivyo takanavyo Uislamu, na ndivyo takana kila mahali tukenda, tusiwe wapya, tusiwe wageni sisi katika ulimwengu, na wasiwe yule mgeni alikuja katika Uislamu ajione ankuja kwa wageni. Wageni wenyewe ni hawa Waislamu waliozaliwa. Jambo la ajabu basi, jambo la ajabu, yule aliyesilimu, jambo la ajabu huja akawa na hamu wa Uislamu kuliko wewe uliyezaliwa katika Uislamu. Jambo la ajabu, na nishasema siku nyingine na leo nasema tena, weza kumwona yule asiyekuwa Muislamu akawa nyumbani kwake ana msahafu, ana vitabu vya kumfundisha swala, ana vitabu vya kumfundisha paka zaka, ana vitabu vya dini, akusanya na hamu ya ule Uislamu. Wewe Muislamu mwenyewe tukija uliko kule nyumbani, ikiwa tutapata juzuu ya yule mtoto wako anayesoma madrasa tuione nyumbani kwako pia mbahati. Wewe huna lolote. Wewe asema wadamu, mimi nazaliwa Muislamu, Uislamu wangu nikiukanyaga, nikiufinya, nikiupeleka nitakavyo ni Uislamu. Sivyo hivyo. Lazima sisi tusome. Leo mimi hufurahi nikimwona mtu ansilimu, ukaenda kwake umuone ana library. Kama bwana mmoja alisilimu, tulikuwa na hapa Kilifi, ulikuwa ukenda ana vitabu vya dini. Yeye alikuwa kila akipata livu huenda madrasa yote ndio na kisimu dakhili, akaenda akakaa mwezi mzima ule alivyo ajifundisha Uislamu, na alifanya hivyo mpaka akawa ni khatibu wa mimbar, alifanya hivyo mpaka akawa ni mwenye kutoa darsa. Lakini leo tunaona sisi ambao tuko ndani ya Uislamu hatuko kabisa, kama ambao wageni sisi katika hii dini.
Hatujui lolote wala hatuna bidii ya chochote. Kwa hivyo tukiwa na makhatibu kama hawa, twataka tuzinduke kama hivi tulivyozinduliwa, tuamke mwamko mpya wa kuwa sisi ni Waislamu na sisi ni Uislamu. Yaani mtu akikuona wewe asikuone wewe kuwa ni Muislamu, auone ule Uislamu wote uko kwako, na Uislamu zile tabia zako. Tusije tukawa namna ya wale ambao hawakuingia katika Uislamu au ni Waislamu lakini hawaji msikitini, waweze kukwambia wewe ulioko msikitini, wakwambia afadhali mimi swali kuliko wewe, una Uislamu gani wewe? Kwa hiyo lazima tuzinduke. Lengo la Ijumaa ni watu kuzinduana katika mambo yao ya dini na katika mambo yao ya dunia. Hakuna mpasuko wala mkatiko baina ya dini na dunia. Yote ni kitu kimoja. Uislamu ndio dunia yote hii. Uislamu walitawala tangu kutoka Vanga huko mpaka wa Tanzania mpaka Kiunga, kote huko zilikuwako bendera za Kiislamu, na ulikuwa ukiendeshwa na mambo ambao watu Waislamu hao mamudiri walikuwako zamani walikuwa Waislamu watupu, lakini kisha yakawa aliyokuwa, tukafika hali hii tulio. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khair.